Mamia ya wakazi wa Tana River wameanza kunufaika kwa chakula cha msaada kutoka kwa serikali ya kitaifa ili kupunguza makali ya ukame yanayoshuhudiwa kaunti hii. Jumla ya magunia 1500 ya mchele na 600 ya maharagwe yamesambazwa kwa magatuzi yote tatu kaunti hii, huku kila gatuzi dogo likipokea mgao sawa wa magunia 500 ya mchele na 200 ya maharagwe. Akiongoza uzinduzi wa chakula hicho katika kata ya Kalkacha hii leo, kamishna wa kaunti Tana River Mbugai Rioba amebaini kuwa angalau wakazi 100,000 Tana River wameathirika na ukame, huku mifugo wakidhoofika kiafya kutokana na ukosefu wa malisho.
Licha ya ile misaada mingine ambayo inapatikana kwa wadau wengine, serikali pia imetoa msaada wake wa chakula kwa wananchi, na kwa ujumla hapa Tana River chakula cha serikali cha msaada tumepokea magunia 1500 ya mchele, magunia 600 ya maharagwe ambayo yamegawanywa sawasawa baina ya Tana North, Galole na Tana Delta. Tana North wamepata magunia 500 ya mchele, 200 ya maharagwe. Vile vile hapa na vile vile Tana Delta. Kwa hivyo ni baadhi tu ya juhudi ambazo serikali imeweka ili kuwakomboa wananchi na janga hili ambalo linaendelea, ambalo linazidi kuathiri hapa. Na tunatarajia msaada zaidi ikiwemo mafuta ambao tunatarajia kufika katika wiki ambazo zinakuja.
Kamishna huyo amedokeza kuwa chakula zaidi cha binadamu na mifugo inatarajiwa ili kupunguza athari za ukame kadri mvua fupi iliyotabiriwa kunya mwezi Novemba ikisubiriwa.
Ni kwamba kuna watu karibu 100,000 ambao wako severely affected. Wamedhurika kabisa na njaa. Mifugo vile vile wanaendelea kunyong'onyea, na wengi wameweza kufariki mifugo, na tunaona pia kwamba kutahitajika msaada wa lishe kwa chakula ya wanyama, na kwa suala hili pia tumeweza kulipeleka mbele. Tunatarajia kupata lishe ya wanyama katika ugavi ambao unakuja.
Wakazi eneo hilo la Kalkacha wamepokea chakula hicho huku wakiomba serikali kuongeza juhudi zake za kuwasitiri dhidi ya makali ya ukame.
Sasa sisi wamama tuko na shida, watoto wanalilia sisi wamama. Baba akitoka asubuhi anakuja jioni, mchana mzima mama anahangaika na watoto. Watoto akitoka shule, ambia mama mimi nataka kula, ambia sibirini baba yenu pangine atakuja na kitu. Pangine jioni aje na mchele nusu, ako na watoto 10 ndani ya nyumba, nani atakula nani atabaki?
Tunashukuru hasa ofisi ya County Commissioner ambao kwamba alikuwa na uwezo ya kupeleka popote, lakini sasa amefikiria Kalkacha ni mahali ya kupeleka, akaleta hii launching hapa. Tunamshukuru sana, tunashukuru serikali kupitia ofisi yake. Hii kuna njaa kubwa sana, wanyama wanakufa kwa wingi, hata wanyama wamekosa manyasi ya kula, wanakula ile kidogo ambao sisi tunakula. Hii ukame iko kali sana, lakini hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu, tutastahimili nayo. Lakini sasa tunaomba serikali ifanye bidii haraka sana ituletee chakula.
Kutoka Tana River, mimi ni Dennis Maithia.